Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zikinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria. Wameweza kushuhudia msimu wa 2020-21 wakiweza kupata mafanikio ya kuweza kushinda kombe la Mapinduzi Cup kule Zanzibar baada ya kuweza kumpiga Wekundu Msimbazi kwenye mikwaju ya penalty. Unazungumzia washindani katika kombe la FA, lakini bahati siku hiyo haikuwa ya kwao. Unazungumzia pia mabingwa watetezi katika nafasi ya pili ya jedwali la Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuweza kumaliza katika nafasi ya pili ambayo imeweza kuwawezesha kwenda kushiriki mashindano makubwa barani Afrika. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Sasa maboresho ya kikosi yameanza kufanyika, ukiweza kushuhudia majina makubwa yakiweza kutangazwa pale kama sehemu ya usajili wa Young African. Umeweza kushuhudia wakiweza kusajili makipa, anazungumzia mabeki pamoja na viungo, washambuliaji, yani timu nzima kwa ujumla wameweza kuifanyia maboresho. Sasa unazungumzia ubora wa Mukoko Tonombe, moja kati ya viungo wa kabaji mahiri kabisa, anaweza kuzungumzia kwenye msimu wa 2020-21 kutoka Young African, ulikuwa uwezi kuacha kumtaja Mukoko Tonombe. Umeweza kushuhudia ubora wake ndani ya kikosi cha Young African kwa msimu uliopita. Sasa Mukoko umesikia taarifa zake za kuweza kuuzwa na ndani ya kikosi cha Young African. Sasa viongozi wameweza kufunguka kuhusiana na mpango huo wa kuweza kumuuza Mukoko Tonombe. Unafahamu Mukoko Tonombe ameweza kuwekewa dau la shilingi milioni 600 kwa pesa za Kitanzania kama sehemu ya uhamisho wake ndani ya kikosi cha Young African kuelekea kule nchini Morocco kwenye timu ya Berkane ambako ametimkia mkongo mwenzie, nazungumzia Tuisila Kisinda pamoja na Clatous Chota Chama. Sasa nazungumzia GSM kupitia Engineer Hersi ambaye ndio msimamizi wa masuala ya kiusajili pale Young African ameweza kufunguka kuhusiana na ofa hiyo na mstakabali wa Mukoko. Je, ni kweli anauzwa ama anaendelea kubaki ndani ya kikosi hicho cha Young African? Sasa Engineer Hersi amethibitisha kwa kusema kwamba, namnukuu alichokisema, anasema kwamba tumepokea ofa nono kutoka Berkane FC ya kule nchini Morocco ambako tuko sasa hivi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mashindano yajayo, na ni tofauti na pesa tuliyomnunulia Mukoko. Kwa hiyo hatuna haja ya kuweza kukataa kwa sababu mchezaji mwenyewe pia ameomba kuweza kuondoka ndani ya timu na hatuwezi kumkatalia kwa sababu ameweza kuangalia maslahi yake mwenyewe, maslahi yake binafsi, kwa sababu pesa ambayo ameweza kuwekewa kama sehemu ya mshahara wake ni tofauti na pesa ambayo anaipata hapa Young African. Ukizingatia mshahara wake kwa Young African ni zaidi ya shilingi milioni 9, lakini huku ataenda kulipwa mara 4 ya pesa ambayo tunamlipa hapa Young African. Kwa hiyo hatuna sababu za kuweza kumkatalia mchezaji, na ameweza kuitumikia kwa mapenzi yote na kwa nguvu zake zote na kwa kila kitu ameweza kujitoa na tumeweza kumpata mafanikio kupitia yeye. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwa kauli hii ya Engineer Hersi, hapa hakuna namna tena kuweza kutafuta mbadala wa Mukoko Tonombe. Wanakuambia wao viongozi wa Young African ndio maana wameweza kumsajili Khalid Aucho kama mbadala wa Mukoko Tonombe, wakiwa wanajua kwamba huenda inaweza katokea siku moja wakakosa huduma ya mchezaji huyo. Kwa hiyo ni wazi bila shaka kwamba Mukoko Tonombe atakuwa sehemu ya kikosi hicho pale Young African, ingawa sasa hivi yuko pale nchini Morocco na Young African. Kwa hiyo kwenye kurudi huenda mambo yakawa ni tofauti kama akikamilisha sehemu ya dili hilo. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.